Sasa niko hapa Mpemba hapa, nimekutana na mtu mwingine hapa amevalia uzi huu hapa, uzi inaonyesha kabisa kwamba amejiandaa. Atuambie yeye ameanikiza vipi siku ya kesho. Unadhani Yanga anaibuka kidedea au nini kitaendelea siku ya kesho?
Ushindi lazima, ushindi lazima yani.
Nani unadhani amebeba ushindi wa timu ya Yanga?
Yanga pale pana Mayele, pana Kennedy Musonda pale.
Yeah. Unadhani hawa kesho wanachezea bao ngapi?
Kesho mbili tu tunao.
Asante jamani, anasema mbili huyu. Mpemba hapa kama nilivyoweza kuzungumza, lakini nao wadau wengi sana. Unazungumzia vipi mechi ya kesho Yanga?
Mechi ya kesho Yanga inashinda, ingawa mimi mshabiki wa Simba, Yanga anashinda kesho.
Atashinda bao ngapi? Bao ngapi?
Bao mbili, bao mbili tunatosha. Bao mbili.
Hakika.
Hakika.
Una uhakika?
Na uhakika.
Huyu anasema mbili. Na kijana hapa naye anajiandaa anasema kwamba yuko njiani naye. Ngapi? Matokeo kesho yanakuwaje?
Kesho anakufa nyingi sana.
Sawa. Okay. Jamani, mambo yanaendelea. Nimetoka Afrika ya Kusini, nipo Tanzania sasa, niko Mpemba hapa. Nimekutana na vijana hapa. Kesho vipi, ushindi upo, inakuwaje?
Hayo ni sheria. Ushindi ni sheria.
Aha.
Tunahakikisha kabisa kwamba kesho tunapata matokeo mapema.
Wanakufa mbili bila wale.
Mbili bila wapi? Tatu. Wale tunapiga tatu mapema.
Tatu. Mapema.
Pale pana Mayele.
Unadhani nani he?
Pale pana Mayele.
Aha.
Namkuta Jezi Moroko tukapee.
Aha.
Mwamba ule atamimina cross pale Fiston Mayele anamaliza kazi.
Amaliza. Na mwingine hapa nimeona uko na uzi hapa. Hebu tuambie kesho inakuwaje?
Kesho tunashinda kama kawaida.
Ngapi?
Tatu.
Ha?
Tatu.
Bao ngapi?
Tatu.
3-0.
Hapa anasema tatu. Jamani, kila sehemu nikienda naambiwa mbili tatu. Vijana wa Mpemba wanasema tatu. Hebu tuonyeshe. Haya haya jamani, ndio hivyo. Niko na ndugu zangu hapa tunaangalia na tuko pamoja. Lupaso lazima ijae kesho. Jamani, mwingine huyu hapa naye amevalia jezi ya Yanga Afrika. Anasema yuko njiani naye anakwenda uwanja wa Taifa Benjamin William Mkapa au Lupaso. Hebu tuambie umejiandaa vipi, kwa sababu hii jezi kuvaa sio rahisi. Unaamini kwamba kesho kuna kitu kitafanyika?
Na uhakika.
Ha?
Nina uhakika.
Matokeo yatakuwaje kesho?
Uhakika wa kushinda.
Bao ngapi?
Bao mbili.
Mbili.
Yes.
Nani anafunga hizo goli?
Hapo kuna Mayele.
Mayele.
Yes.
Mayele anafunga goli ngapi?
Mbili.
Musonda?
Musonda.
Hapana hiyo.
Hamna.
Hebu tuonyeshe kesho sasa, hebu tutangazie goli la kesho. Linaendaje? Linatoka kwa nani mpaka linaenda kwa huyo Mayele, linakuwaje?
Hapo kufuatana na kikosi jinsi watakavyopanga.
Aha. Aha. Pasi inatoka kwa nani?
Basi akicheza Aziz Ki itatoka kwa Aziz Ki au Sure Boy.
Aha. Anasema Sure Boy au Aziz Ki. Hao wote wanasema wanaelekea Lupaso. Nami pia niko njiani kama nilivyoweza kuzungumza. Tangu nimetoka Afrika ya Kusini, niko hapa Mpemba sasa. Naelekea Dar es Salaam. Pamoja sana. Hapa naambiwa mwingine huyu hapa huyu.
Wananchi ngulinguli huyo.
Aliimba nani we kijana anaitwa nani? Nasema huyu hapa huyu. Lakini sio anapenda. Huyu ni huyu hapa mwananchi mwingine. Hebu niambie bwana, kesho inakuwaje?
Ndio. Kesho kama kawaida, uwanja wa Taifa mtu atoki.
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 Unadhani matokeo yatakuwaje kesho?
Pale inawezekana tukapiga goli, tunapiga mtu goli kuanzia goli tatu.
Goli tatu.
Goli tatu ya.
Kwa nini kila ninayeongea naye kuanzia nimefika mpakani anaambiwa tatu? Kweli Mwarabu tatu?
Mwarabu pale anakaa kwa sababu Yanga mwaka huu ukitaka kuangalia Mwarabu hajachomoka kwa Yanga.
Unadhani nani anaweza kuwa shujaa wa siku ya kesho?
Shujaa kesho anaweza kuwa ni Mayele kama kawaida.
Mayele.
Mayele kwa sababu Mayele akatupia hata mbili, Aziz Ki kama kawaida free kick.
Bao ngapi yeye? Aha. Aha.
Anaweza akatupia akaingia kambani.
Sasa okay, Mayele kafunga. Unashangilia vipi? Hebu tuonyeshe.
Kama kawaida Mayele mimi namkubali. Kama staili yake ile ile.
Staili gani? Hebu tuonyeshe kidogo.
Ile ile staili yake gonga kugonga lazima tutupie.
Ha? Ha? Aha. Bwana, niko na ndugu zangu hapa. Tunafurahia jamani, kesho Lupaso, twendeni jamani kesho. Mimi mwenyewe unga unga mwana tunakwenda. Kesho.